Marekani yamwambia Rais Ruto aongee na polisi waache kutumia nguvu kwa waandamanaji. Yes, hii ni habari ambayo imetoka leo hii. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani AntonyBlinken amesisitiza kuwa polisi wa Kenya wanatakiwa kujizuia na kujiepusha kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji wanaopinga muswada wa fedha wa mwaka 2024. Sasa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani anaitwa Mathew Miller amesema Blinken amezungumza kwa njia ya simu na Rais wa Kenya WilliamRuto na wamejadiliana kuhusu kupunguza mvutano unaoendelea nchini Kenya. Lakini pia muswada unaopingwa unapendekeza kuongezwa kwa ushuru, lengo likiwa ni serikali ya Ruto kutaka kuongeza mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 346.7 za Kikenya ambazo ni sawa na shilingi trilioni 7 za Kitanzania katika bajeti ya mwaka 2024 2025, yani 24 25. So Marekani imemwambia Rais Ruto aongee na polisi wapunguze matumizi ya nguvu kwa waandamanaji, na kama nilivyokuambia kwenye habari ya mwanzo kwamba Gen Z wanaendelea kuandamana leo Juni 27. Lengo kubwa ni kwamba hawaamini kauli ambayo aliitoa Rais Ruto kama itafanyiwa kazi, huenda anataka tu kupunguza ghasia ambazo ziko mtaani, lakini wao wanachoamini ni kauli ya kisiasa tu. Kwa hivyo wataendelea kuandamana mpaka watapofanyiwa kile ambacho wanataka kufanyiwa, lakini pia wanawaenzi ndugu zao ambao walipoteza maisha na kujeruhiwa wengine kwenye maandamano au kwenye mchakato mzima wa maandamano. Chochote ambacho kitaendelea nitakuja kukujuza hapa hapa.